Pamoja na kutembelea hapa, nilipata taarifa kwamba baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutangaza kutupa ajira 6,000, na kwamba kwa sababu sisi tunaendelea na procedure za kuhakikisha kwamba tunapata kile kibali ili zile ajira zianze kutolewa. Nilipata taarifa kwa Wasamaria wema, mimi ni waite hivi, wakisema kuna watu wameanza kutapeliwa huko barabarani kwamba wao watatoa fedha alafu zile fedha zitaletwa huku sisi tuliko ili wapewe ajira. Sasa niombe kusema wazi kwamba jambo hili halipo, na kama kuna mtumishi mwenzetu ambaye anajiingiza kwenye jambo hilo, pale ambapo tutatambua na kufahamu kwamba amehusika kwenye jambo hilo, na yeye nadhani wakati wake wa kazi unaweza kuwa umeshakwisha. Kwa hiyo niwaombe watumishi wenzangu tusijiingize kwenye swala hili, na nitoe tahadhari kubwa kwa wale vishoka ambao wameamua kujichukulia fedha za Watanzania wenzetu ili wajifanye kwamba wao watawatafutia ajira TAMISEMI. Watawatafutia ajira TAMISEMI. Hao tukiwapata tutapambana nao vikali, na tunahakikisha kwamba sheria lazima ichukue mkondo wake. Kwa hiyo nimekuja pamoja na kuwaona, lakini kujaribu kusisitiza swala hili kwamba kama kuna mwenzetu yoyote aliache swala hili, lakini pia kama kuna hao vishoka ambao wameanza kufanya kazi hiyo, ninawatangazia Watanzania wote kwamba swala hili halipo, na niwahakikishie kwamba tutatoa ajira hizi kwa kutumia vigezo ambavyo vitatoka kwenye tangazo ambalo tutalitoa. Hakuna mtu atakayependelewa na hatutaangalia huyu ametoka wapi. Hizi ni ajira za Watanzania wote. Tutakachoangalia ni kuhakikisha tu kwamba vile vigezo ambavyo tutavitoa kwenye tangazo mtu amekidhi. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo nilitaka kuja na kuongea na ninyi.